Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa masuala mbalimbali ya sauti. Okay. Anachukua pale Hussein Masha, anapasia pale Mathias Mulumba, anaingiza katikati mpira ule Masha uwanja, mpira unaingiza katikati kule. Ni kona ile, lakini referee anasema ni goal kick. Lakini alifanyiwa foul pale. Umenielewa? Lakini katika masuala haya mimi lazima niwe mkali, watu wanielewe. Lakini kila mtu lazima afanye kazi. Umeona? Na maana yangu badilisha sauti, tunakuja kitu kinaitwa vocal range. Maana yake sauti yako ya chini na ya juu, ya katikati, vyovyote ujue, uzitambue, funguka. Hapa ndipo watu wanatakiwa wafunguke sasa, kwamba mimi na sauti, kumbe sauti yangu ina uwezo wa kuimba sauti kama hii. Hallelujah, oh, when I know the truth. Kumbe ndo naimbia hapa. Mmoja anasema hallelujah, kumbe naweza nikaimba mpaka hapa. Oh. Huyo nasema yes, naweza nikaimba mpaka hapa, watu wote wakakubali kwamba mimi naweza. Yaani wewe sasa nasema ni mbali. Narudia rudia sana. Oh, si nyingine mtu sauti yake iko hapo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anacheza na sauti zake, anazijua. Wengine hey, ya leo kali, ya leo kali. Mwingine anasema kumbe nikiimbia huko ni safi. Kwa hiyo lazima ujigundue kumbe nina sauti nyingi. Ndivyo tunaita vocal range. Hiki kitu kinasababisha ujue aina zako zote za sauti ambazo unaweza kutumia ukiwa studio. Kwa hiyo unasema naomba fulani anifanyie backup, kati wewe mwenyewe sauti zote unazo. Ulishawahi kujua hilo? Okay. Hata kama mtangazaji ambaye tangaza mwanzoni kaweka sauti za wale wanaoiga sauti kwamba lazima ujue vocal range zako zimeishia wapi ili usiumie koo. Sawa, ndio maana nafanya vile. Kwa mtangazaji mwingine anasema yes, mimi napenda nikiwa naongelea hapa. Mwingine anasema yeah, mimi napenda nikiwa naongelea hapa. Mwingine anasema bwana, mimi napenda nikiwa naongelea hapa. Kutokana na mazingira uliopo. Ukiwa kwenye eneo la watu wengi uweze kusema jamani, hapana, lazima upaishe sauti. Kwa hivyo mazoezi ya vocal range yatasababisha wewe uwe na sauti kubwa sana, uwe na sauti ndogo, zote uzitambue kwamba la, kumbe sauti yangu ina uwezo huu. That's good, marvelous. Kwa hiyo tunaendelea, tuangalie mazoezi ya vocal range. Yoyote yule mwenye kutumia sauti, hii sehemu inakuhusu. Mwenye kuimba, mwenye kutangaza, mwenye kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na sauti, hii ni sehemu maalum ya wewe kufanya sauti yako iwe tajiri. Ndio maana kitu kinachotokea hapa. Naam, bila kuendelea, ngoja nipate kidogo maji Suzeko. Naam. Muhimu sana maji kwa sababu sauti na maji ni kama gitaa na mistari. Sawa. Mazoezi ya vocal range yanaenda kama ifuatavyo, okay? Kwanza unaanza katika level ya kuongelea au katika kiwango cha kuongelea. Kwa mfano sema unaanza hapo, una relax na uso unaongea kabisa. Fumbua mdomo, sauti ya chini kabisa, nyoka. Okay. Unapanda katika zile ngazi za do, re, kutoka do unakuja re, re, mi, fa, ti, do, Unapanda kidogo kidogo, unajikuta una kumbe bana mimi naweza nikapanda. Oh, that's awesome. Okay, rudia tena. Tunaanza tena. Do, re, mi, fa, so, la, ti, Funguka hivyo. Unaanza katika level ya kuongea. Tunaanza tena, au unaweza ukaanza hata ma, unaanza ma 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 ma. Kaza herufi uone unavyojaza vile ndivyo utakavyoweza kupata kile ambacho unataka. Ma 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 ma, useme ma ukiwa unaumia, acha hapo hapo. Ukiendelea ukijikita unaharibu koo. Ishia pale ambapo unaweza, ndipo range yako itakuwa inaongezeka, utajikuta unabadilika vyovyote vile. Kwa wale wenye sauti zangu nyembamba, wenye sauti zao nyembamba kama vile wewe mimi sipendi hivyo, sina, ninawajua wao wenye sauti hizo ambao ni Juu, sawa wenzangu, na mimi mwenye misauti unapanda kidogo, tena hey, achama mdomo nafasi, achama mdomo, kichwa chako kinacheza cheza. So lazima unaimba, hata kama uimbi wewe sema tu yeah, unaenda unatanua sauti. Kwa hiyo lazima sauti yako inyanyuke, isiponyanyuka chukua hii video itupe dustbin. Sawa, kama kawaida maji lazima. Naam, mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe katika kipindi chetu cha Imba Toka Moyoni, au sio? Tuendelee mbele, asante.
Mi E L sikutaki, mi ulinifanya niwe crazy, mi E L sikutaki. Okay.
Unajua mwenyewe.